Karibuni sana KingoFarm. Kwenye somo la leo hii tunakwenda kuangalia namna ambavyo unaweza ukatumia utomvu wa haya matunda kama unaweza ukayaona hapa. Sijajua kwa Kiswahili yanaitweje, lakini nadhani ukiona hapo na kama umewahi kuyaona sehemu ni rahisi sana kuyajua haya matunda ya ukiyakata ndani haya matunda bwana, huwaga yanakuwaga na muonekano wa vipeke kama hivi, ukilipasua lenyewe ndani linakuwa hivi. Sasa haya sio vipeke wala majani wala nini kinatumika, ni utomvu ndo unaotumika sana sana. Ili tunda lipo vizuri sana lakini ngoja nikuonyeshe na picha nyingine. Hii hapa, hii picha nadhani unaiona vizuri, lakini kama unalijua hili tunda umewahi kuliona, ukiona tu hii picha utakuwa unajua. Hebu kwenye comment hapo tuandikie wewe ambaye unalijua hili tunda linaitwaje, hata kwa lugha ya huko kwenu andika, sisi labda kabila fulani Wanyamwezi hilo tunaliita hivi, ili kusaidia watu wengine ambao hawatalijua. Wataenda kwenye comment, watakutana na comment ya jina la hili tunda, utakuwa umewasaidia wao kulipata kiurahisi zaidi. Sasa ili tunda ukilichuma hapo juu kwenye kikonyo hapo likiwa halijaiva, tuseme lile bichi bichi, linakuwa linatoa kautomvu fulani hivi. Kale ndiko ambako tunakatumia kama tiba. Nimekumbuka pia kuna watu huwaga wanauita huu mti Bible fig tree, kitu kama hicho hapo. Wakizungumzia ni kama vile mti wa kibiblia, ni mti ambao kwenye Biblia umezungumziwa, ulikuwepo. Sasa unaweza ukaukosa huu mti. Kitu pekee ambacho ninaweza nikasema kinaweza kikasaidia vizuri kama huu mti ambao ungesaidia utomvu wa kwenye haya matunda ni mpapai. Ni mpapai. Ukichukua mapapai haya mabichi yale ambayo hayajaiva, ukiwa unayakata hivi kuna utomvu pale waga unatokea. Sasa kama utafanikiwa kuvuna ule utomvu ule, unafanya sawa kabisa kazi na huu mti mwingine. Kwa hiyo alternative au mbadala mzuri wa kupata utomvu kama utaukosa ni mpapai. Na sio papai tu, kuna matunda mengine ambayo yanatoa utomvu pia mweupe, vizuri mweupe. Sijajua kama embe na lenyewe huaga linatoa utomvu mweupe, lakini kama linatoa utovu mweupe ni alternative nzuri sana. Ule utomvu ambao unatoka kwenye tunda, hakikisha hilo tunda linaliwa, lisiwe tunda ambalo haliliwi. Kama tunda haliliwi, basi ujue utaenda kutengeneza sumu. Na huu utomvu haitakiwi uanike kwenye jua au uchanganyie na maji ambayo yana joto. Huu inatakiwa uchanganyie kwenye maji baridi au ya kawaida tu, ili usiweze kuharibu hiyo dawa. Sasa kabla sijakwambia una faida gani kwa kuku na unatibu magonjwa gani kwa kuku, nikukumbushe pia unaweza ukajiunga kwenye kundi letu la ufugaji la WhatsApp kwa shilingi 5,000. Ili kundi utapata mafunzo mazuri kabisa ya ufugaji. Kama hujawahi kufuga basi utaelewa kabisa namna ya kufuga, na kama huaga unafuga upate mafanikio bado unaandamwa na magonjwa na nini, ukijiunga na ili kundi basi matatizo yote hayo yanakwenda kuisha. Lakini pia tunacho hichi kitabu cha tiba za asili. Hiki kitabu jamani, hiki kitabu ni kizuri sana. Unaweza ukafuga kuku mwanzo mwisho bila kugusa kabisa dawa za dukani. Dawa za dukani ujue ni kama vile zimetudumaza. Tunajuaga mara nyingi sana tunatumia hazifanyi kazi. Sisi tunatumia kwa mfano, unaona hiyo hapo, hicho ni kitunguu saumu hicho nimekiweka kwenye hayo maji, manake hiyo ni tiba ya asili ambayo utaipata vizuri kabisa. Inafanya kazi gani kwa kuku utapata. Na tiba za asili za umu sio kwamba ni dawa tu, muda mwingine ni lishe. Unaona hao broiler walivyopendeza, hao broiler wana siku 30 safi kabisa kwa kutumia hizi tiba za asili. Kwa hiyo hichi kitabu ni muhimu sana. Kama huna hiki kitabu na wewe ni mfugaji bado hujapenda, hupendi ufugaji, shilingi 10,000 tu jamani. Wewe jaribu tu, kijaribu tu, sema ngoja nitupe hela ninunue, halafu kisha utakuja kutupatia majibu. Kuna pia hichi kitabu jamani, hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Katika kitabu kimesaidia wafugaji wengi sana, ni safari ya ufugaji, hasa formula za chakula zilizomo humu. Hizi formula sio kwamba tumeandika tu, sisi pia tunatumia. So unaona huu mchanganyo tumetumia kanuni ambayo tumeandika sisi wenyewe kwenye kitabu chetu, inatupa matokeo makubwa. So unaona kuku kama hawa wamependeza hivi na sio kupendeza tu, uzito pia, wana uzito mkubwa sana. Unaona hii ilikuwa ni siku ya 28 walifikisha kilo 1.8, kilo moja.
Kilo 2 kasoro hiyo. Niambie wewe kuku wako siku ya 28 wanakuwaga na kilo ngapi? Kwa hiyo ni chakula bora kabisa. Yaani ni mchanganyo ambao tumeumiza sana kichwa kuweza kufanyia tafiti na kuja na hii formula. Waliotumia wote, kuna formula nyingi, sio broiler tu. Kuna formula hadi ya kuwafanya kuku wako watage kama unasumbuliwa na matatizo kuku wako hawatagi. Sio formula unawapa tu, hadi layers, wale layers kabisa unawapa mchanganyo na wanataga vizuri kabisa. Pia kwa kuku wa kienyeji wanataga mayai hadi 30. Nisikilizeni vizuri, kuku wako si anataga mayai mwisho 14, ila ukimchanganyia huu mchanganyo atafikisha mayai hadi 30. Kuna mtu amewahi kubisha, tulimuuzia hichi kitabu, alienda alitumia, alipopata matokeo alitushukuru sana. Sasa watazamaji wa KingoFarm, tukirudi kwenye somo letu, huu utomvu, kwanza utomvu wowote waga unakuwaga na protini kwa wingi sana. Kwa hiyo utomvu sasa wa huu ambao nimeelekeza hapa huwaga unakuwaga na protini kwa wingi sana. Na mnajua kazi ya protini ni kwa ajili ya kunenepesha kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona ukimpatia kuku wako basi utapata matokeo mazuri sana kwa huyo kuku wako. Lakini pia utomvu mara nyingi huwaga unapambana na bakteria. Kwa hiyo yale magonjwa yote ambayo yanasababishwa na bakteria, kuna bakteria sijui salmonella nini yanasababisha matyphoid manini, kuku wako kama utawapa huu utomvu basi watakuwa haya magonjwa hawayapati kiurahisi. Pia lakini inasababisha kuponyesha vidonda. Sasa huu utomvu kuna vidonda, kwa mfano kuna vidonda vile ambavyo huwaga vinatokea kanaga na ndui, unakuta kuku amepata ndui kichwani ana vidonda, au manyoya fulani hivi unakuta yamenyonyoka kama huyu kuku. Huyu kuku ni wa mfugaji mmoja alitumaga kwenye kundi letu. Unakuta kuna kuku amenyonyoka hivyo manyoya. Kwa hiyo utampaka vizuri kabisa. Au vidonda hivi vya kawaida hivi. Kwa mfano angalia huyu kuku, mguu wake huo umepata ajali, sijui au ugonjwa umepelekea hivyo. Kwa hiyo unapaka tu utomvu moja kwa moja, uchanganyie na maji wala nini, unaupaka moja kwa moja kwenye eneo husika, basi patapona. Lakini pia utomvu ukichanganya kwenye maji, nitawaambia kiasi ambacho unaweza ukachanganya kwenye maji huu utomvu, unatibu minyoo. Kama kuku wako ana minyoo, tiba ya asili ni utomvu huu, unaweza ukautumia na ukatibu vizuri kabisa. Na minyoo sio utomvu tu, nadhani ukitufuatilia vizuri hapa YouTube, tiba nyingi sana za asili waga zinatibu minyoo, miongoni na huu utomvu unatibu vizuri kabisa. Unaimarisha kinga kama nilivyokuambia mara ya kwanza, na jambo jingine unarahisisha mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo unatibu huu utomvu unafanya kazi, na kikubwa kabisa ambacho huu utomvu unafanya kazi, unatibu coccidiosis. Coccidiosis ni muharo mwekundu. Nashindwa kuweka hapa ule muharo, rangi ya muharo, kwa sababu kile ile ni nyekundu. Ukiweka hapa YouTube watahisi kama vile umeweka issue za damu damu. Ukiweka issue za damu mara nyingi sana video waga wanaweza wakaitoa au wakafungia matangazo, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ndio maana sijaweka hapo, lakini mnajua, nadhani hakuna mtu ambaye hajui coccidiosis au kinyesi chekundu, kinyesi cha damu. Unajua kwa nini inatibu coccidiosis? Coccidiosis ni vidonda ambavyo waga vinatokea ndani ya mwili wa kuku. Kwa hiyo kama vitatokea ndani ya mwili wa kuku kwenye utumbo, ndio maana unakuta kuku anahara damu. Kwa hiyo kwa mfumo huo, hata kama kuku kuna sehemu ndani labda alimeza kitu amepata kidonda, ukimpa huu utomvu inaenda moja kwa moja kutibu kile kidonda. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya utomvu. Sasa vipimo vyake vipoje? Nisikilize kwa makini. Utachukua huo utomvu utauweka kwenye kijiko, utaweka kwenye kijiko, utajaa kijiko au ule mfuniko wa soda, kile kifuniko cha soda kile pale. Nadhani mnakijua soda hizi za kawaida hizi ndogo, hizi chupa za soda au chupa ya maji, kale kamfuniko kale ukiujaza pale, basi unachanganyia na maji lita 10. Kwa hiyo hicho ndio kipimo kwa ajili ya kuku. Ukichanganyia na maji unakoroga vizuri kabisa. Usichanganye kwenye maji ya moto au utomvu usiuweke kwenye jua. Ukitoka tu kuuvuna hapo hapo, basi unaweza ukafanya hivyo na ukapata matokeo mazuri kabisa. Unawapa kuku wako, utapata matokeo mazuri. Kuna namna nyingine unapaka, nimekwambia kwenye vidonda vile vya ndui vile, sijui ngozi haijakaa sawa ngozi ya kuku, unafanya kupaka utomvu wenyewe kama wenyewe bila kuchanganya kitu chochote. Lakini kwenye hizi kesi nyingine unachanganya kwenye maji. Asanteni na kwaherini wana familia wa KingoFarm. Usisahau kucomment jamani, uweka comment. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukicomment hapo chini kwenye hii video, matokeo yake ni kwamba hii video Wao Google wataifanya iwafikie wafugaji wengi sana. Kwa hiyo utakuwa umesaidia kwa namna moja au nyingine. Kama uta comment, uta like, na wewe ambaye bado hujasubscribe, ukija ukisubscribe hii channel watajua hii channel inasaidia watu. Kwa hiyo kama inasaidia watu, basi watawafikishia wafugaji wengi. Tutakuwa tumesaidia wafugaji wengi kupata hii elimu. Kuna wafugaji ambao hawana elimu na hawajawahi ona kabisa hii channel labda YouTube. Lakini wewe ukifanya hivyo tu, ukicomment, ukilike, ukisubscribe, basi utatusaidia sisi tufikie wafugaji wengi hata ambao hawajawahi kuiona hii channel yetu.